Uweze kupata matokeo, kwa sababu kwenye ligi unacheza na timu zenye uwezo tofauti tofauti. Kwa hiyo unatakiwa pia uwe na uwezo wa kushinda mechi dhidi ya mpinzani tofauti tofauti ambaye utakutana naye. Viongozi wa Singida wamefanya kila jitihada za kuwapa makocha wachezaji wazuri wenye uwezo wa hali ya juu sana. Na hawa sio makocha ambao wameingia katikati ya msimu. Ni makocha ambao wameanza tangu mwanzoni mwa msimu. Yaani wakati wa kwenye maandalizi ya kwanza msimu ni makocha walikuwepo na wamekaa na timu kwa muda mrefu sana. Lakini pia wana wachezaji ambao ni wachezaji bora kuanzia wachezaji wa kimataifa, lakini pia tukiangalia wachezaji wa ndani ambao wamejaribu kuwaweka kwenye timu ni wachezaji wazuri.
Mimi sijui kama tuna kumbukumbu nzuri, lakini hii ni timu ambayo iliingia kambi late sana na hawakufanyia kambi Singida. Kambi yao walikuja kufanyia Dar es Salaam na walienda Avic Town pale kwa ajili ya maandalizi, na walitumia pre-season kwenye ile michezo ya Kagame, ndio wakatumia pre-season. Nakumbuka hata afisa habari tulikuwa naye hapa, kuja tukazungumza naye. Baadaye wakaenda Arusha kwa ajili ya pre-season kumalizia, ambako ndio ilikuwa bado kama wiki moja hivi, wiki mbili ligi inaanza.
Yes. Unajua ukiangalia msimu huu hakuna timu ambayo imepata proper pre-season kwenye ligi yetu. Hakuna timu ambayo imepata proper pre-season. Mtu ambaye aliwahi kidogo kwenda kambini wiki moja tu kabla ya timu nyingi ilikuwa ni Azam FC. Lakini zingine zote zilikuwa zimechelewa chelewa. Yaani timu zote zilikuwa zimechelewa chelewa. Azam peke yake ndo aliwahi. Na kule muda ambao Patrick Aussems na timu yake waliupata ulikuwa ni muda ambao kila timu nyingi zimepata muda wa aina ile. Lakini kila mtu amepambana kufanya kile ambacho anakiweza. Lakini pia Tagato, ujue kuna wachezaji fulani ukiwa nao walau wanakupa uwepesi hata wa kuiandaa timu yako. Na kuna wachezaji fulani ukiwa nao wanakupa ugumu pia wa kuiandaa timu yako. Ukiwa na wachezaji ambao ni wazuri, ni wa daraja la juu, walau inakupa uwepesi hata kama umepata wiki tatu nne, unapata uwepesi kidogo wa kuiandaa timu yako. Yaani hiyo lazima kila mtu tuwe tu wa kweli. Yaani leo unavyoiandaa Tanzania Prison na unavyoenda kuiandaa timu kama Young Africans au Simba ni vitu viwili tofauti. Lazima mtatofautiana kwenye maandalizi kutokana na ubora wa wachezaji ambao wapo. Singida imemleta Anthony Trabitra, defender bora kabisa ambaye ilikuwa ni chaguo la kwanza la Simba kwa msimu huu kumsajili, lakini Singida wakamchukua. Singida wana mtu kama Elvis Rupia kwenye eneo la ushambuliaji. Moja ya washambuliaji ambao wamekuwa na mwendelezo mzuri wa kufunga kwenye kikosi chao. Walimuongeza Kennedy Juma, center back mzuri kutoka kwenye klabu ya Simba. Walimchukua fullback wa kushoto kutoka Al Hilal Omdurman, hii ambayo inakuja kucheza na Yanga leo. Miongoni mwa fullback bora wao wa msimu uliopita yuko Singida pale. Wamemsajili Singida, wamemweka pale kwenye kikosi. Wamemchukua Emmanuel Kayeke, miongoni mwa viungo bora kutoka nchini Ghana. Wamweka yuko pale kwenye kikosi. Ukiingia kwenye lineup ya Singida kuna mtu anaitwa Samsung Mokoro, kitu kama hicho. Kiungo
Ibrahim Imoro ndio fullback.
Mokoro.
no, kuna kiungo mmoja Ibrahim Imoro ndio
Mokoro.
Ndio fullback wa kushoto, yes.
fullback kutoka Al Hilal Omdurman. Kuna kiungo mmoja hivi kutoka Ghana. Mechi ya Yanga ndo alianza kwenye kikosi cha kwanza. Kama unaweza ukapitia unaweza ukanikumbusha jina lake. Ni mmoja ya viungo wazuri sana, ameingia pale. Arthur kutoka ASEC Mimosas ni kiungo wa hali ya juu wa daraja la juu kweli kweli. Before hajajiunga na Singida Black Stars, miongoni mwa timu ambazo zilikuwa zinahusishwa kumsajili ilikuwa ni Young Africans na Azam FC baadaye. Ni kiungo mzuri, ameingia kwenye kikosi cha Singida. Wameenda kumchukua Israel Patrick Mwenda kutoka Simba, ameingia kwenye kikosi. Ayubu Lianga kutoka Azam FC ameingia pale. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wametamba na timu bora, timu ambazo zilikuwa zina challenge ubingwa kwenye ligi tofauti tofauti ambazo wametoka. Ni wachezaji ambao wameingia kwenye kikosi. Lakini pia ukitazama tu namna ambavyo timu inafanya maandalizi, imefanya maandalizi yake ya msimu, lakini hata namna ambavyo wameanza mechi zao za kwanza za msimu, unaona namna gani ambavyo wamepata mazingira mazuri.
Ulikuwa unamaanisha kiungo Damaro?
Yes, Damaro ni kiungo ambaye ameingia pia msimu, ni kiungo mzuri sana wa daraja la juu. Kwa hiyo hii ni timu ambayo ina wachezaji wazuri sana kiasi kwamba kupata matokeo dhidi ya timu kama Coast, dhidi ya timu labda kama Pamba, sijui Ken Gold, sijui kama na hii timu za aina hiyo ni kitu ambacho kiongozi yoyote anatamani kuona kinafanyika kwa sababu ana wachezaji wazuri.
Mimi.